Wananchi wa Tunduma, mjipigieni makofi. Haya yanayoonekana hapa, kama alivyotangulia kusema katibu wa Chama cha Mapinduzi, ni nguvu zenu wenyewe, ni matunda ya kazi yenu. Haya ni matunda ya kazi ya mikono yenu. Jipigieni makofi tena. Viongozi, kazi yetu ni kusimamia na kuhakikisha kile kinachopatikana kinakwenda pale inapotakiwa, na ndiyo kazi ambayo tumekuwa tukiifanya. Mimi niseme leo tupo kwa ajili ya urasimishaji wa mpango shirikishi wa jamii juu ya usafi. Usafi unatokana na uchafu. Yaani sehemu haiwezi kuwa safi kama haijawa chafu. Uongo kweli? Kweli. Lazima ukiona yani kuna usafi ujue kulikuwa kuna uchafu. So, kwa sababu ya uchafu ambao tunauzalisha sisi wenyewe, Halmashauri ya Mji wa Tunduma inazalisha zaidi ya tani 150 mpaka 200 kwa siku za takataka, taka ngumu kwenye majumba yetu, barabara zetu na sehemu zingine ambazo tunafanyia kazi. Tani 157 mpaka 200 kwa siku. Kaona hii itakuwa ni changamoto kama hatutaweza kupambana nayo. Na wote mnajua kwamba tulikuwa tuna matatizo sana, magari yetu yalikuwa mabovu, tukaona lazima tupate magari mapya. Leo unayaona yako mawili, haya ni mapya. Yaani kilomita ukisoma unaweza kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Mpya hizo gari. Lakini niseme hizo gari zinaenda sambamba na hizo zingine ambazo wale wanaokuwa wanasimamia hizo kazi wanakuwa nazo. Halmashauri imenunua gari tatu pickups ambazo zinafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha mji wetu unakuwa salama na kazi zote zile zinazotakiwa kusimamia na halmashauri kwa maana ya wakuu wa idara, wakurugenzi na watumishi wengine zinafikiwa kwa wakati. Thamani ya hayo magari yote ni zaidi ya milioni 600. Thamani ya magari hayo makubwa mawili ni milioni 325.89. Hayo mawili. Thamani ya magari yako matatu, moja ni milioni 96, hizo unazoziona. Jumla yake ni milioni 288, hayo magari matatu. Jumla yake ni zaidi ya milioni 614. Hizi gari zote unazoziona hapa na zimepatikana kwa mapato ya ndani. Tunapokuwa tunakusanya huko kodi, tunajua tunakutana na minunguniko, tunakutana na changamoto nyingi, lakini niseme fedha zenu zinatumika salama. Ndio maana wote tunaona hapa kuna gari tano, lakini zote hizo zimepatikana katika mwaka huu wa fedha ambao halmashauri ya mji wa Tunduma mpaka sasa hivi kwa bajeti ya mapato ya ndani tumeshakusanya zaidi ya 84%. Mwaka wa fedha uliopita tulikusanya 55%. Moja kati ya maagizo ambayo niliachiwa na waziri mkuu wakati alipofanya ziara pale uwanja ule wote tuliona, na wakati wa majumuisho, wakati anaondoka na wakati namuaga, wakati nampa mkono, akaniambia Tunduma una 55%, mwakani kazi una. Sasa mimi sitaki UDC. Sasa nawaambia hizo fedha zinapatikana kutoka kwenu na tutahakikisha. Na nimwambie Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi na 84% na nakwenda, Mungu akijalia 100%. Tuseme inshallah. Kutakuwa kuna mabadiliko ya muundo wa namna ambavyo tutakuwa tunakusanya takataka huko ilipo. Haya magari yatakuwa yanakwenda kukusanya takataka kwenye centers ambazo zitakuwa zimeainishwa. Na huko pembeni kutakuwa kuna maguta yatakuwa yanatembea huko kukusanya kutoka kwenye kaya ili ziweze kuwa zinakusanywa sehemu moja. Uwezo wa hilo gari moja ni tani 17.
Na zaidi kwa mara moja. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo wa kutoa tani 34 kwa wakati mmoja, kutoa takataka hapo zilipo na kuzipeleka kwenye dampo la Namole ambayo tunataka kulifanya la kisasa na lio linaweza kutengeneza vitu vingine tena kutokea kwenye takataka. Na kwa sababu wote tuliamua sasa kuweka usafi kama njia ya kwanza kuhakikisha mji wetu unakuwa msafi, na kwa sababu wote mnajua Tunduma ndio mlango wa kuingilia kutoka nchi za kusini mwa Afrika, lazima tuhimizane katika swala la usafi. Na katika hilo ndio maana serikali inafanya juhudi nyingi kuhakikisha usafi unazidishwa katika mji wetu wa Tunduma. Halmashauri ya mji wa Tunduma na halmashauri ya wilaya ya Momba ambazo zote mkuu wa wilaya ndio mimi, kupitia serikali kuu kwa maana ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, katika ile miradi inaitwa strategic plans, strategic project, yani miradi mkakati ambayo tuliainisha wakati tunawakilisha budget kule Dodoma, serikali imetoa bilioni 12 kwa wilaya ya Momba. Katika hizo bilioni 12, bilioni 9.185, nisikilize vizuri, zitakwenda kwenye halmashauri ya wilaya ya Momba. Yaani Momba kutakuwa sehemu salama sana sasa hivi pa kuishi kuliko sasa hizi watu mnavyozani mkiwa Tunduma. Tunapeleka kule, tunapeleka kwa sababu ya nini? Kwanza tunaimarisha kiwanda chetu cha chumvi, kama kuna mtu anajua kiko Itumbula. Tutapeleka kule zaidi ya milioni 500 kuhakikisha kwamba mradi ule una take off. Serikali kuu italeta hizo fedha. Tutaweka soko la kimataifa Kakozi, njia panda ya kwenda Kapele. Tutatumia zaidi ya bilioni 8.6 itawekwa pale. Tunaweka nini pale? Tunaweka soko la kimataifa. Kutakuwa kuna godown kubwa la zaidi ya mita 100. Kutakuwa kuna magodown madogodogo 10 yanayozunguka pale. Taasisi zote unazozijua, sijui polisi, benki, mama lishe, zote watakuwepo pale. Tutatengeneza machinjio ya kisasa Kakozi. Mnada mkubwa wa mifugo utakuwa Kakozi. Serikali kupitia tawala za mikoa na serikali ya mitaa imeipa halmashauri bilioni 8.6. Alafu mtu unasema eti serikali ifanye kitu. Lazima ukapimwe akili wewe. Halmashauri ya mji wa Tunduma, nisikilize vizuri, asije mtu akawadanganya. Halmashauri ya mji wa Tunduma kupitia hiyo miradi ya mkakati ambayo inafadhiliwa na serikali yenyewe tumepewa bilioni 3.2. Wale waliokuwa wanataka stendi iwe pale haitakuwa hapa. Tumepewa 1.6 bilioni na serikali kutengeneza stendi ya kisasa tutakapoona inafaa. Maana sitaweka stendi pale, tutaweka pale Pemba. Pemba. Kwa hiyo serikali baada ya kuiambua kwamba tunataka stendi sasa ya kisasa isiwe pale, serikali imesema sawa, tutakupa 1.6 bilioni kuweka stendi. Hizo sio hela za ndani hizo. Hizo ni hela toka kwa Magufuli mwenyewe. Magufuli oye! Na kwa sababu mji wetu tulitoa pale tulitoa maegesho, serikali imetoa Bilioni 1.6 nyingine kwa ajili ya kujenga maegesho ya kisasa kwa ajili ya malori tutaweka huko. Kwa hiyo ile mtu aliyekuwa analalamika, oh, tulikuwa tunaingiza fedha sijui nini, tumepewa na serikali kutengeneza parking ya kisasa kwa sababu ya kuonekana kwamba kuna umuhimu na kwa sababu tuko mpakani tutajenga huko. Kwa hiyo tuna bilioni 3.2 toka serikali kuu ambazo tunatakiwa sisi tuzisimamie katika miradi ya kimkakati. Kwa nini zinatolewa hizo? Ni kuhakikisha kwamba serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri zinajitegemea. Na katika halmashauri 185 zilizoko hapa nchini ni halmashauri 17 tu zilizopewa hizo hela. Yaani msikilize jamani, wote tunaona, manake mwenye macho aambiwe angalie. Tunachotaka tuwaambie wananchi wetu kwamba serikali iko kazini na ipo na inafanya kazi yake, na hapa tunasema tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na tunapokuwa tunasema hii miradi lazima tuisimamie, tunaisimamia kweli na tunahakikisha inaleta matokeo chanya. Najua wengi mna hamu ya kusikia kwamba hii hali imefanyaje fanyaje mpaka imekuwa hivi. Mpaka sasa hivi tuna magari matano. Serikali imeweza kujiridhisha kwamba tuna uwezo wa kuletewa bilioni 12.3 kwenye wilaya. Ndio wilaya pekee iliyopata fedha nyingi, achilia mbali za manispaa, hizi zenye halmashauri. Ndio wilaya pekee yake ya Momba. Tena niwaambie, Songwe, Mbozi, Ileje hawana hizo. Halmashauri ziko 185 nchini hapa, ni 17 tu zilizopata hiyo kitu. Na sisi zikiwemo hapo, mimi nimepata zote mbili. Halmashauri zangu zote mbili zimepata. Hapo mtu unakaa unaanza kusema sema.
Waseme hadi watapike, lakini kinaeleweka.
Na watakaa sana nje sana. Yaani watakaa sana. Yaani mbona bado?
Ni asubuhi.
Mbona bado? Yaani tunataka tuonyeshe utofauti, uone kwamba ili hata mtu akisema umevunja sheria, lakini unaambia usiona mambo.
Sheria gani kwanza?
Usiona mambo? Yanaonekana hayaonekani? Yanaonekana hayaonekani?
Wazi wazi.
Mungu atupe wepesi. Watakapokuwa vijana hawa ambao wanakusanya huko takataka sasa kutoka kwenye kaya zetu, tuwape ushirikiano. Tunataka Tunduma yetu kwa miaka miwili imekuwa tatu kitaifa kwa usafi. Tunataka mwaka huu ya kwanza. Tunataka muwape ushirikiano wale watakao kuwa wanapita huko, na tuwaambie kila zama jamani na wakati wake, kila masika na mbu wake. Tuwape ushirikiano wale watakao kuwa wanapita kwenye majumba yetu, watakao kuwa wanapita kwenye biashara zetu, watakao kuwa wanapita kwenye ofisi zetu. Lazima tuwape ushirikiano ili haya magari yaweze kujiendesha, ili na wale ambao tunawapa hizo kazi waweze kujiendesha. Pia yatafunguliwa muda sio mrefu, na tunamtaka kandarasi aliyoko huko anayeendelea kufanya hiyo kazi afanye haraka ili watu waanze kunywa haya maji. Na kingine, katika mapato yetu ya ndani, kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kwa mujibu wa sheria, tunatakiwa tutoe 10% ya mapato ya ndani yarudi kwa vikundi, vijana, wakina mama na wasio Wale wenye mahitaji maalum. Leo nimesema tagawa, wameniambia hapa tagawa cheki za milioni 113, sio? Milioni 113 tunagawa cheki leo kwa vikundi. Huo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jiunge kwenye kikundi, tambulika, rasimika, upate hizi nafasi ambazo zinapatikana. Vijana jiungeni, wakina mama jiungeni, ili muweze kunufaika na hizi 10% kutoka kwenye mapato yetu ya ndani. Na vikundi ambavyo tunakuwa tunawapa, tumieni hizo hela vizuri. Hizo hela ni za mkakati, na kwamba ninyi mnapofanya vizuri, mnaporejesha kwa wakati, ndio na wengine wanapata. Nia yetu ni kuinua vikundi vyote hapa kwa kujali, kama tunavyoona wale wenye mahitaji maalum tutagawa na wheelchairs zipo hapa, yaani mwenye macho aambiwe angalia. Natumai ikifika wakati huo hatutachagua mawe tena. Tunataka Tunduma mpya, tunataka Momba mpya. Tunduma oye! Tunduma safi! Asiye na macho jamani, mambo ni moto, mambo ni hivi. Haya, mkasi ndio huo. Na tunakata hivyo. Na dereva tuwasha moja. Masuala ya utawala. Masuala ya utawala. Mambo ni hayo. Naomba turudi pale. Unaitwa nani?
Rukia Jennifer.
Rukia, leo tumekupa hiyo baskeli, utakuwa unaendea shule eh? Haya.
Asante.
Ujumbe kwa wazazi huko mlipo, msiwafiche watoto, na wenyewe wanakubalika katika jamii na wanatakiwa, wana haki sawa kama mtoto mwingine yeyote.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.